Kwa jina naitwa Asia Mustapha, nina miaka 31. Nimeishi bila figo kwa kipindi cha miaka 12. Nimezaliwa katika jiji la Dar es Salaam, ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto wawili. Na nimezaliwa nikiwa na afya nzuri kama walivyo watoto wengine. Na nimeanza shule ya msingi mwaka 1993 shule ya Olympio. Mwaka 94 nilipata tatizo la kichwa ambapo kilikuwa kikiniuma mara kwa mara, na nikawa nikipelekwa hospitali haionekani tatizo ni nini, wakanifanyia vipimo vya kichwa kuona kama kuna shida yoyote, lakini halikuonekana tatizo. Hivyo kuanzia kipindi hicho nikawa naishi kwa kumeza Panadol mpaka nilipomaliza darasa la 7. Nikajiunga kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Cambridge iliyoko Mikocheni, lakini nikiwa kule Cambridge hali yangu ikawa ina badilika badilika mara kwa mara, nikawa nikisumbuliwa na tumbo na nilikuwa nikienda hospitali nikipima malaria na nini, sionekani tatizo lolote. Hivyo daktari akawa anasema labda ni malaria iko tumboni, na akawa akinipatia dawa, na akinipatia dawa ile tatizo hupotea. Nimekunywa dawa mara ya kwanza tatizo likaisha, mara ya pili tena ikatokea hivyo hivyo, story ikawa hiyo hiyo. Mara ya tatu daktari akasema labda ni typhoid, ingawa na yenyewe ilikuwa haijaonekana, hivyo nipewe dawa za typhoid, lakini mama akakataa. Lakini baada ya hapo tulikaa kama familia tukashauriana, na nikaamua nihamishwe shule kutoka Cambridge nikahamia Shaban Robert. Nikajiunga na Shaban Robert ambapo niliambiwa nirudie tena kidato cha kwanza kwa sababu nilikuwa nimekaa muda mrefu naumwa umwa, kwa hiyo nikawa sijapata vitu materials sawa sawa na wenzangu zile za darasani. Hivyo nilipoingia Shaban Robert ile hali ikawa imetulia, lakini ikawa ikifika kipindi siku nyingine na vimba mdomo wa juu, siku nyingine na vimba macho, nikipelekwa hospitali wanasema ni allergy, na kuchomwa sindano za allergy, na ile tatizo huwa linaisha. Baada ya hapo nakumbuka nikiwa form 3 2004 nilipata kikohozi mimi pamoja na mdogo wangu, ambapo tulipelekwa hospitali tukawa tukipewa dawa za kikohozi. Mwenzangu cha kwake kikapona, mimi cha kwangu kinaendelea kutoka kwenye kubanja kinakuwa kikavu. Hivyo baba akawa akinirudisha napewa hivyo hivyo dawa, lakini mara ya mwisho baba akasema hapana, inabidi nipimwe kila kitu nionekane tatizo ni nini. Wakawa wamenipima moyo na damu kweli kujua shida iko wapi. Na siku hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa, wakaniambia majibu nitakuja kupewa siku ya Jumanne. Lakini siku ya Jumanne sikuweza kufika kwa sababu siku ya Jumapili nilizidiwa. Nakumbuka siku hiyo usiku wakati nimelala nikaanza kuhisi kama nakabwa. Ukilala unahisi unakabwa, ukikaa unahisi ile hali inatulia. Nikawa naona ile hali sielewi. Nikawafuata kuwagongea nyumbani, kuwagongea chumbani kina baba.
Nilikimbizwa hospitali na nilipofika pale hospitali nikawa nimezimia. Nilivyozinduka ndo nikasimuliwa baada ya kuzimia, maana unajua hujui chochote kinachoendelea. Nilivyozinduka wakaniambia nilivyozimia pale mapovu yakawa yananitoka, na daktari alipokuwa amekuja kwanza akaanza kusema kwamba nimekunywa sumu na vitu kama hivyo, kitu ambacho hakikuwa kweli, na wazazi wangu walikataa, wakasema kwamba siwezi kuwa nimefanya kitu kama hicho. Kwa hiyo nikawa daktari amekuja tena akawa ameniangalia akasema kwamba nimeshafariki, na alisema vile kwa sababu nilikuwa nimesha suffocate muda mrefu, nimekosa hewa. Na ni kweli mama anasema nilikuwa nimeshakuwa wa papo. Unajua mtu akikosa oxygen mwilini rangi inabadilika. Hivyo daktari alipokuja akasema kwamba nimeshafariki, na akawa amesema tu procedure za mtu aliyefariki ziendelee. Kwa hiyo kilichotokea pale, nesi alikuwepo zamu akaomba niwekewe kitu kinaitwa saka ambacho naingiza kupitia mdomoni. Walivyoniwekea ile saka wakawa wamevuta zile sumu, sababu nesi akawa amesema kama nimekunywa sumu yoyote akiniwekea ile saka itatoka. Basi wakaniwekea ile saka na baada ya muda nikawa nimezinduka. Lakini dokta mkubwa ile hospitali akawa ameshafika na akawa amenipima. Kipimo cha kwanza kilichoonekana kwamba damu yangu ilikuwa chini sana. Kumbuka damu yangu ilikuwa 5. Kwa hiyo wakawa wameniongezea damu na wameniwekea oxygen, lakini kile kitendo cha mimi kuzinduka, like unajua mimi nilikuwa sijawahi kuumwa, yani katika historia yangu yote zaidi ya mafua na kuhisiwa na malaria, lakini nilikuwa sijawahi kuwekewa drip yoyote. Kwa hiyo nilivyoamka ile nikawa nimestuka kuona zile vitu pale, lakini baada ya muda wakanituliza na wazazi wangu wakaitwa kwa yule dokta mkubwa na akawafahamisha kwamba figo zangu zilikuwa zimefeli.
Kwa hiyo kuanzia hapo nikaambiwa kwamba natakiwa nianze zoezi la usafishaji damu, ambapo nilipelekwa katika hospitali ya TMJ na kuwekewa kitu kinaitwa catheter. Catheter ambao ni mrija ambao utawekewa kama shingoni, wakati tunazotekewa shingoni. Kwa hiyo ile mrija utatumiwa katika kusafisha damu. Kwa hiyo nilipelekwa kule, nilivyofanikiwa kuwekewa, nikaanza hiyo dialysis. Nikawa nafanya mara 3 kwa wiki. Na inafanyika masaa 4, mara 3 kwa wiki, masaa 4 kila nikienda. Basi nikaendelea na hiyo dialysis mpaka 2005 ambapo tulisikia Sudan wanatoa figo, nilienda lakini sikufanikiwa, hivyo nikarudi. Na 2005 hiyo hiyo wakati nikifanya dialysis nilipata shida katika moyo, wakanipa dawa ambazo hizo dawa zilinipa matatizo ya masikio, hivyo nikawa pia nimepoteza usikivu. Kwa hiyo okay, nikawa nimekubaliana na hali yangu, nimeendelea, maisha yameenda. 2005 mwezi wa 10 nikampata ndugu yangu anataka kunipa figo. Hivyo akanitolea, tukaenda nchini India, akanipa figo yake moja na nikapandikizwa. Na siku ya 9 ilipata shida, lakini baadaye ulinipa dawa na nikarudi nikawa sawa, na hivyo nikarudi nchini nikawa naendelea na maisha yangu kawaida. Lakini kwa sababu nilipata shida ya masikio, kwa hivyo sikuweza kuendelea na ndoto zangu za kwenda shule na kitu chochote. Kwa hiyo niliambiwa nirudi kwenye operation ya masikio baada ya miaka 2. 2008 nikarudi nikafanyia operation ya masikio, na hapo tena wakaniambia siwezi kufanyiwa kurudi shule kwa sababu ubongo ulikuwa umeshakaa siku nyingi bila kusikia. Hivyo nisubiri japo tena kwa mwaka mmoja. 2009 wakati naenda check up ya masikio, nataka niende check up ya masikio, nikapata tena shida ya figo, ikaanza tena ile figo ndio ikiwa ikaanza kusumbua. Hivyo nikarudi India kwa vitu viwili, masikio na figo. Wakanipa dawa na ile figo ikawa imetulia, lakini wakaniambia haiwezi kukaa zaidi ya miaka 2. Basi kwa hiyo nikawa nimerudi, nikaenda nikasoma Tally Accounts in Computer 2010, nikajaribu kusoma QT, lakini 2011 ile figo ikawa imeharibika kabisa. Kwa hiyo nikarudi dialysis ambayo niko nafanya mpaka sasa hivi. Labda nielezee kwa kifupi, dialysis ni zoezi la usafishaji damu ambapo inafanya kazi badala ya figo zako ambazo mimi za kwangu hazifanyi kazi. Kwa hiyo figo inafanya kazi ya kuchuja taka katika damu na ambazo hutoka kwa njia ya haja ndogo. Sasa kwa kuwa mimi figo zangu hazifanyi kazi, kwa zile taka zote zinazotakiwa zitoke kwa njia ya haja ndogo hazitoki. Kwa hivyo ndio naenda kusafisha na mashine ambayo inakuwa ina figo ya bandia na wanatoa hizo takataka zote. Unapokuwa na matatizo kama haya, relationship huwa ni ngumu sana. Sawa eh? Familia zetu za Kiafrika zina fikra potofu. Kuna mtu niliwahi kudate naye, nafikiri hata kwenye kitabu nimemwandika. Yule nilikuwa napata mvutano katika familia. Kuna wengine walikuwa wananiona ni kama nuksi, kwa sababu nakumbuka kipindi ananitambulisha kwa ndugu zake nilikuwa sisikii. Kwa hiyo ndugu anawaza huyu, yani like unaita mikosi ndani ya nyumba, yani unaelewa, mtu ana figo hasikii, bado unampeleka wapi? Yani umeelewa? Lakini nashukuru Mungu tulikuja kutengana kwa mambo yetu binafsi, lakini alikuwa very strong. Alikuwa very strong. Kwa kifupi ni kwamba familia za Kitanzania zibadilike. Kuwa na mgonjwa hakumaanishi kwamba hawezi kuwa kama watu wengine. Sawa, kuna mapungufu ya kimwili na nini, lakini maisha ni yale yale tu. Maisha ni yale yale. Kupika na pika, kufua na fua. Maisha yangu ya sasa hivi naishi kwa kutegemea mashine ya dialysis, lakini nashukuru Mungu kwamba kwangu ni kama maisha ya kawaida. Natoka zangu asubuhi, naenda Muhimbili, natoka Muhimbili, nikimaliza kusafisha damu, naenda nafanya shughuli zangu zingine. Saa ingine unakuta naitwa kwenye interview kama hivi, saa ingine unakuta naenda nashinda Global kwa sababu nakuwa naenda pale nafanya fanya kazi japo ndogo ndogo ambazo siwezi kufanya kama watu wengine, lakini nakuwa naenda Global. Unajua utakapotoka kwenye mashine sio kila siku utakuwa vizuri, lakini nashukuru Mungu kwa sababu mimi nimekubali tatizo langu. Hivyo siku nyingine kitu kama pressure ikishuka ndo najikuta sina nguvu, hivyo narudi nyumbani kupumzika. Lakini siku ile ambayo nakuwa nimetoka sina pressure, haijashuka wala kitu chochote wala kupanda wala nini, naendelea nafanya mambo yangu ya kawaida. Kwa kweli nashukuru familia yangu, marafiki zangu Wamekuwa positive sana na mimi na wamenikubali katika hali nilionayo, na wamekuwa wakinipa moyo sana. Unajua kama unazungukwa na watu wanaokusukuma, hata kama wewe umekata tamaa utasogea. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu mimi niko positive na watu wanaonizunguka pia wako positive kama mimi. Kwa kweli hicho kitu kinanipa nguvu sana na kunifanya niweze kuendelea. Kutokana na issue ambazo nimekuwa nikipitia mimi katika ugonjwa wangu na matatizo yote ambayo nimepitia, hivyo niliamua kuandika kitabu cha kuhusiana na story ya maisha yangu ambacho kinaitwa Nimeishi Bila Figo kwa miaka 12, ambapo humo ndani nimeongelea kuishi bila figo, kuishi na mgonjwa wa figo na jinsi ya kutunza figo zako. Hivyo kila kitu na uhamasishaji na kila kitu nimeandika kwenye hicho kitabu, na utapata elimu nyingi zaidi ndani ya hicho kitabu na utanijua mimi zaidi kama mimi kupitia hicho kitabu. Kitabu changu kinapatikana kwangu mwenyewe, ambacho ukinipigia simu utanipata na utanielekeza tu pale ulipo. Kama uko Dar nitakuletea au utakifuata nyumbani, na kama uko mikoani pia ninakituma. Namba zangu za simu ni 0656684431 na naitwa Asia Mustapha kama ilivyojielezea hapo mwanzo. Kwa hiyo ukinipigia utanipata mimi mwenyewe.